Kwanza cha kwanza ni mimi nimewafundisha kazi wote hao. Mkikaa na Mwijaku mkae naye muulizeni, nani kakufundisha kazi? Nani kakuelekeza namna ya kuongea? Nani kakuambia hapa vua shati, hapa usivue shati? Maana angekuja yeye hapa TTCL angevua shati. Unaharibu, hii ni corporate. Umeelewa vizuri? Unaharibu. Kwa nimetumia nguvu kubwa sana kuwafundisha kazi. Kichwa mviringo nimemwelekeza kwa muda mrefu sana namna bora ya kuweza kufanya kazi. Na hii inasababisha mimi nionekane ni tofauti na wao na kuwa tofauti na kuanzia sasa hivi, kwa sababu mimi ndo senior ambassador wa TTCL. Nitaongea na TTCL katika kile changu kidogo, tuwagawie na wao wasife njaa, wapate na wao kidogo, watangaze mambo mazuri yaliyomo ndani ya TTCL. Kwa kupitia 7 Media tutawaajiri waendelee kuyasemea. Umeona jinsi ambavyo naajiri ambassador wengine waje wapate nafasi, wapate riziki. Utaki kuajiriwa, utaki kufanya kazi, acha njaa ikupige, utakuja tu ukiwa umenyooka. Lakini hii ni fursa kwao. Mimi nimechukua dili kubwa. Katika dili kubwa kuna madili mengine madogo madogo yako ndani ya dili kubwa. Tawapa na wao wapate riziki, kwa sababu mimi sina kinyongo na mtu yeyote. Tawapa na wao, na tuko kwenye tuzo. Kesho kutwa tunaingia kwenye tuzo tarehe 30, tuzo zinatoka. Umeelewa vizuri? Na waomba sana Watanzania wafuatilie hizo tuzo za Consumer Choice Awards, wakaangalie namna bora ambayo influencer anatakiwa kuwa. That is.
Okay, sawa. Kwenye hili pia juzi kati hapa tuliona Diamond ambaye kutoka karibu sana, ilisemekana ameachana na Zuchu, na mmoja wa watu ambao ulizungumza ulisema Juma Lokole alihusika kwenye hili.
Yeah.
Pengine sisi hatukuzungumza na yeye, hebu tuombe tufikirie hili swala limekaje mpaka sasa hivi.
Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa na magomvi, hiyo ni kweli, walikuwa na magomvi, ugomvi ulikuwa ni mkali. Kama familia tumeingia katikati na tumepima kuona faida na hasara za Diamond kuachana na Zuchu. Kama familia tumepima na mimi nikamwambia Diamond Platnumz, wewe ni baba yangu, Zuchu ni mama yangu mlezi. Kama itatokea umeachana na Zuchu, mimi naondoka na Zuchu. Namfuata mama. Namfuata mama kwa sababu siwezi kumwacha mama aende mwenyewe peke yake. Namfuata mama yangu, ningemwacha Diamond aendelee na hao virandage humu mjini, tuone watamfikisha wapi. Ningeenda na mama. Kwa Diamond hiyo kauli ilimkaa kwenye koromeo, akaona siwezi kuachana na Zuchu, na tumekaa kama familia. Diamond Platnumz kuna sehemu alizokosea, ameongea na mke wake, na Zuchu pia kuna mahala alimkosea Diamond Platnumz, na yeye tumemwambia omba radhi, omba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya kwa mmeo vikamkwaza, omba radhi ili mambo yaishe. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, huko kinachoendelea ni mabusu tu, mwa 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 mwa, mambo ni mazuri Diamond na Zuchu, na Mungu awajalie wa mwakani kweli kama tulivyo plan waweze kufunga ndoa. Yeah.
Babalevo, story kubwa ni kuhusiana na Cybertruck ya Diamond ambayo amesema ni hatari, ameshainunua, iko Marekani na inatarajiwa kuja Bongo muda wowote ule.
Yeah.
Sasa ulikuwa naye pale na ilikuwa ni exclusive kwa mara ya kwanza tumesikia ukiwa naye pale, tuambie undani, kweli Cybertruck ipo au ni michezo?
Yeah. Nilivyokuwa Marekani, nilipanda gari ambayo Diamond Platnumz ameinunua Marekani, Cybertruck ameinunua, na kilichokuwa kinakwamisha ile gari kufika hapa Tanzania ilikuwa ni taratibu kujua gari za umeme zinalipiwa ushuru au zinakuja bila ushuru. Sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna ofa katika serikali kwamba gari ambazo zinatumia umeme hazina haja ya kulipia nini ushuru. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu, na this time tunajiridhisha, na nadhani hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari gari iko kwenye container kwa ajili ya kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa ni binadamu wa kwanza kukanyagisha Tanzania gari aina ya Cybertruck kutoka kwa Elon Musk. Na hiyo nawaambia wazi kwamba Diamond ashavuka katika level ya magari, kashavuka. Yeye ndo ana Rolls Royce, hamna msanii yoyote mwenye Rolls Royce. Wengi wanatembelea sasa hivi ma Alphard, wengine wanatembelea magari mafupi mafupi. Kuna mwingine kwa mfano Kirandage gari yake iliharibika, kashindwa kutengenezesha, mpaka leo hii anatembelea kigari kifupi. Sasa ukiangalia alivyokuwa mbavu na kile kigari anaingia kwa kudumkia, ni kichekesho, lakini sasa utafanyaje? Ni maisha ni magumu na maisha mengine yanaendelea. So Kwenye level hiyo Diamond kashavuka. That's it.
Sasa akidondosha hiyo Cybertruck tutakuwa na jumla
Kwa level nani? Charles hapo kwenye Cyber. Cyber ni gari ambayo ina thamani ndogo kulinganisha labda na Rolls Royce. Nini ambacho labda wewe unapigia udebe sana kuhusiana na hiyo gari wakati ina thamani ndogo tu?
Unajua kuna kitu kinaweza kuwa kina thamani ndogo, lakini promo yake vipi? Promo ya Cyber unaijua vizuri. Cybertruck promo yake ni kubwa. Na unaposema bei ndogo, nadhani labda hujaenda kuulizia bei ya Cyber. Inakwenda kunikaribia dola 150,000. Dola 150,000 karibia milioni 400. Na kama kutakuwa kuna ushuru, tafsiri yake ushuru unaweza ukaadi hapo karibia milioni 100 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta gari inauzwa milioni 600. Utasema ni hela ndogo hiyo milioni 600. Waulize wasanii wanatembelea magari gani?
Kwa level ya Diamond maana yake.
Nenda kwa hao wasanii sasa. Mbona leo mnaanza kusema level ya Diamond? Nenda kwa hao wasanii uone wanavyotembelea. Wanatembelea gari za ajabu ajabu, wengine wanaonesha wana magari ya thamani lakini kadi hawana. Wengine yani ni vita vita tu.
Lakini kwa tetesi zilivyo, Cyber ipo Tanzania tayari.
Nani anayo? Unatuletea tetesi. Unaleta tetesi.
Ipo, hairuhusiwi kutaja hapa.
Nani anayo?
Sio msanii.
Nani anayo? So msanii gani? Diamond Platnumz ndio atakuwa binadamu wa kwanza kuleta Cybertruck Tanzania.
Tayari ipo.
Umeona bana? Na nitapanda kwenye Cybertruck kutangaza TTCL walete kwenye cyber. Mtanyooka mwaka huu.
Watu wakawa wanagusia hapo hapo, vipi kuhusu ndege?
Swala la ndege nadhani Diamond aliongea wazi kwamba kulikuwa kuna ujinga uliokuwa umefanyika wa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya naye biashara, utapeli, wizi, na Diamond ameonekana wazi kwamba akilalamika kuhusiana na hilo, watu wengi wanafurahishwa akionekana ametapeliwa hela. Diamond akionekana ametapeliwa, kuna watu wanasikia raha sana, wanafurahia. Kwa hiyo nikamwambia Diamond, acha kulialia, pata sheria chini chini, mkamate tapeli arudishe hela. Ukilialia unawapa watu wapinzani wako faida, kwa sababu wanashangilia, wanasikia raha kuona wewe umepoteza hela, wanasikia raha kuona umetapeliwa. That enough. Na Diamond umeona ameongea tena, kaka kimya, tunamfuatilia mwizi, tunamnyatia, na Mungu akisaidia, kama sio mwaka huu, mwaka ujao tena tukapata pesa yetu ambayo tulikuwa tumeshalipa kwa ajili ya advance payment ya ndege. Yeah.
Bado tuzungumzie uchangishaji ambao umetokea kwa mabinti wawili, mmoja akiwa ni mtangazaji kutoka kwenye kampuni yenu.